Yaani sasa hivi ukipita Yanga tu unasikia
What a player!
Pata uzuri. Wananchi hawana kitu kidogo. Ile yani wanakeshesha watu usiku walali.
Kabisa.
Wale jamaa wakiamua kubeba jambo lao wanalibeba ujue.
Kabisa
Nchi ilisimama, watu walishindwa kulala.
Kabisa. Alafu unajua pia kitu ambacho kinanivutia zaidi Bwana Cisco, kila kinapofika kipindi cha usajili, dirisha kubwa, lazima Yanga wawe na kitu ambacho kitazungumzwa Walianza na we uogopi, unaikumbuka?
sana. We uogopi. We uogopi. Sasa hivi ukipita tunasikia
What a player!
E bwana Falia, tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ambapo unatufuatilia. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa mwamba kwelikweli Steven Mapunda Garincha. Yote kwa yote, njoo kwenye boti hili kubwa kwelikweli, ili tukujuze taarifa nyingi bora nzuri na bomba za michezo na burudani. Lakini taarifa hizi bwana ni pale pale klabu ya Yanga, wananchi watafurahi tena wataenjoy kweli kweli taarifa nzuri za kuwahusu wao na klabu yao ya Young Africans. Kabla siwajuza chochote na waibia siri tu kidogo, taarifa nzuri kutokea pale Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini pia zile zenye matili ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati tunakupatia misumari na usafiri bure kabisa popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako, hazipauki wala hazishiki kutu. Ofa bado inaendelea, misumari, usafiri bure, tunakusafirishia popote kwa gharama zetu. Steven Mapunda Garincha, uko vizuri?
Niambie, Lete maneno.
Bwana. Sajili za Young Africans zimeendelea kuwa gumzo, mawata player.
What a player!
Yaani sasa hivi ukipita Yanga tu unasikia
What a player!
Pata uzuri. Wananchi hawana kitu kidogo. Ile yani wanakeshesha watu usiku walali.
Kabisa.
Wale jamaa wakiamua kubeba jambo lao wanalibeba ujue.
Kabisa
Nchi ilisimama, watu walishindwa kulala.
Kabisa. Alafu unajua pia kitu ambacho kinanivutia zaidi Bwana Cisco, kila kinapofika kipindi cha usajili, dirisha kubwa, lazima Yanga wawe na kitu ambacho kitazungumzwa Walianza na we uogopi, unaikumbuka?
sana. We uogopi. We uogopi. Sasa hivi ukipita tunasikia
What a player!
Usijichanganye.
Kabisa, Kabisa.
Usijichanganye. Kama sio Jangwani, kama sio Jangwani, unaweza ukapita kwenye nyumba ya mwanachama wa klabu ya Yanga yoyote ile.
Yani, ndio Ndio.
Ukiichanganya kuzembea dakika mbili, lazima usikie mlio.
What a player! Kuna mwananchi mmoja bwana amepanda daladala, konda anaanza kupiga chenji chenji cha cha cha, asimpige what a player.
Yani konda anataka chenji yake, anavyosikia ile kacha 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 kacha, akaona kama vile ni mlio akatoa naye mlio
kabisa, What a player! Watatua na
hatari kweli kweli. Yanga watatua Steven Mapunda Garincha.
What a player Watatua.
Watatumiza Young Africans.
Kabisa.
Sajili hatari kweli kweli huu. Kuna watu wanabeza sajili hizi za Young Africans, mbali na watu kutokea Ufaransa, watu kuwa MVP huko, sajili za vijana wenye talent kubwa, lakini kuna baadhi ya watu ambao huenda wamefungwa macho wanazibeza.
Kabisa, kabisa.
Nini hasa ambacho nakiona? Ni kweli mapambo mengi, sajili za kawaida, ama na wewe unaona kama wanavyoona wachambuzi wengine kwamba Yanga huenda msimu huu ndio msimu ambao waliofanya sajili ghali na zenye tija kwenye klabu yao?
Of course Bwana Cisco, kitu ambacho nataka niwaambie watazamaji wako na watu wa soka waweze kujua hiki formula ya maisha ilivyo, unaweza ukaiapply katika kila eneo. Ukiangalia katika eneo la mpira wa miguu au katika maisha tu ya kawaida, wataalamu wa mambo wanakuambia kwamba Ukifanya jambo lile lile kwa staili ile ile, tegemea kupata matokeo yale yale.
Ndio. ile
Ili uweze kupata matokeo tofauti, fanya jambo lile lile, lakini fanya kwa staili tofauti ili uweze kupata matokeo tofauti. Kwa nini nimeanza kwa kusema hivi? Ukiangalia Young Africans walikaa miaka 25 hawajafika hatua ya makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika. Wakafika chini ya Engineer Hersi, kocha akiwa Miguel Gamondi, wakafika hatua ya makundi, na hatua hiyo hiyo walipofika walinyoka moja kwa moja hadi kwenda robo fainali. Alimanusura waende nusu fainali, goli la Aziz Ki linakataliwa, wanaishia hatua ya robo fainali. Alipoanza hapo, misimu iliyofuata wakaishia makundi, iliyofuata tena wakaishia tena makundi. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Kwamba lazima uweze kubadilisha gia na kuweza kwenda katika aina ya tofauti. Kama ukifanya sajili zile zile kwa staili ile ile, basi tegemea kufika hatua zile zile. Kwa hiyo engineer, mimi katika hiki ninakwenda kumsifu kwa maana ya kwamba amechagua kufanya jambo lile lile katika staili isiyokuwa ya kawaida, katika staili ambayo watu wameizoea. Ameenda staili ya tofauti ili kupata matokeo tofauti. Ukiangalia msimu uliomalizika, alikuwa na Celestine Ecua, Dudu Washa huyu, na alikuwa MVP pale nchini Ivory Coast.
Ndio.
Nini kilichotokea? Alikuwa na Racine Kuma ambaye ametokea pale nchini Mali. Umeelewa vizuri? Alikuwa MVP pale Mali. Nini kilichokuja kutokea? Alikuwa na Mohamed Doumbia AI huyu, matilio ya Ulaya. Umeelewa vizuri? Nini kilichokuja kutokea? Alikuwa na Musa Balakonte ambaye amecheza pale Tunisia, amekuwa na ufanisi mkubwa sana, aliweza kugombaniwa Simba, aliweza kugombaniwa Yanga. Nini ambacho kimeweza kutokea? Na wachezaji hawa, kwa nini watu walisema kwamba usajili huu ni usajili bora? Kwa sababu ni wachezaji ambao wachambuzi wengi tulikuwa tunawafahamu na watu wa soka wengi tulikuwa tunawafahamu. Kama hawakuweza kucheza na Simba, Yanga, Azam, basi tuliweza kuwaona hata katika timu zao za taifa wakiwa wanacheza. Lakini kinacholeta ugumu ni kwamba wamesajili wachezaji ambao watu hawawafahamu, watu hawajawahi kuwasikia. Ndicho hicho ambacho watu wanaenda kucomment hapo, lakini tunawakumbusha, tunarudisha nyuma. Fiston Kalala Mayele anakuja Young Africans, anakwenda kuwa mfalme ndani ya Young Africans, anakwenda kuandika rekodi kwa mara ya kwanza toka Yanga inaanzishwa mwaka 1935.
Ndio.
Haijawahi kucheza fainali ya kombe la Kafu, lakini pia haijawahi kumtoa top scorer kwenye mashindano kufika hatua ya mwisho. Alikuwa wa kwanza ni Fiston Kalala Mayele, lakini historia yake ilikuwaje anakuja Young Africans? Alikuwa kama backup player, mchezaji ambaye alikuwa anapewa nafasi kubwa alikuwa ni Heritier Ebeneza Makambo.
Kabisa.
Yeye ndo alikuwa mshambuliaji kinara akitegemea kwamba Mayele atakwenda kumbackup, lakini historia kuja kubadilika baadaye, akaja kutake over na kwenda kuwa mchezaji tegemeo. Anaondoka Yanga akiwa mchezaji wa kutumainiwa na kila mmoja akiwa anatamani aendelee kubaki ndani ya viunga vya Young Africans. Wapi Maxi Mpia Nzengeli anatoka pale Lupopo pale nchini Kongo, anakuja Tanzania. Nani ambaye aliweza kuamini kwamba Maxi Mpia Nzengeli angeweza kuimbwa kama hivi ambavyo anaimbwa kuwa injini ya timu, mchezaji wa kigeni ambaye amecheza dakika nyingi kuliko mchezaji yoyote, hadi Diarra na ubora wake, dakika alizocheza Diarra katika maisha yake akiwa Young Africans hajafikia dakika alizocheza Maxi Mpia Nzengeli, lakini ni mchezaji ambaye alikuja pale akiwa hana nyimbo nyingi sana, Akiwa hawezi kutazama kwa jicho ambalo watu wanaweza kumtazama.
Kabisa.
Nini ambacho ameweza kukifanya? Nafikiri Engineer Hersi ambacho amekifanya, ameweza kukaa chini na kuweza kuchukua daftari lake kupekua, kuanza kuona kwamba mbona na material ambayo nimekaa nayo muda mrefu, mbona na Djigui Diarra. Djigui Diarra nani alikuwa anamfahamu kabla kuja Young Africans? Nani alikuwa anamfahamu? Lakini ndiye mchezaji kinara, na toka aje ndani ya Young Africans ndo amekuwa kipa namba 1 wa taifa la Mali. Kama utakumbuka, kabla ya kuja Young Africans alikuwa akienda Mali anakuwa kipa namba 2, kipa namba 1 alikuwa yule wa TP Mazembe, ndo alikuwa anakaa kipa namba 1, yeye alikuwa kipa namba 2. Lakini toka aje Young Africans amekuwa kipa namba 1 wa kutumainiwa. AFCON 2 mfululizo amekwenda akiwa golikipa wa kutumainiwa akiwa ndani ya Young Africans. Kwa hiyo kuna sajili ambazo yeye mwenyewe engineer alizifanya na zimefanikiwa na mpaka leo hii zimekuwa backbone kwenye timu. Kwa nini watu waweze kumbeza kwa sajili ambazo amezifanya, ambao ameenda nchini Ufaransa amechukua Mkomoro, amechukua Mfaransa mwenyewe, ameenda Zambia amechukua MVP. Unakwenda kubeza hapo kwa kutazama kitu gani? Hilo ndo swali ambalo unaweza kujiuliza Bwana Cisco.
Okay. Bwana, mimi nasema Young Africans sajili ambazo wamefanya msimu huu, kuna watu watatafutana.
Of course.
Lile jamaa lile.
Of course.
Lile jamaa lile namba 9 lile.
Shak.
Sheikh Ibrahima.
Ibrahim Diakite. Diakite.
Sheikh Ibrahima.
Sheikh Ibrahima watu wengi wanamfananisha na striker refu kushinda goli eti wanafanana na Bese Mukwala.
Hapana, yule hawafanani, hilo wanafanana sifa zilizoelezwa kuhusu Mukwala, refu kuliko goli. Lakini ukimwangalia
hili litakwenda kuwashangaza watu wengi Bwana, hili linajua goli.
kabisa.
Bwana, hili jitu hatari hili.
Kabisa kabisa.
Alipata uzuri Hili jitu weka mbali na watoto Linafunga mpaka shule hili.
kabisa. kabisa. Mimi nakwambia
linafunga mpaka kamba ujue hili.
Nakubaliana na wewe.
Unanielewa vizuri eh?
Kabisa.
Sasa kuna yule winga yule. Albert yule. Ni Albert eh?
Albert.
Bwana Albert winga kabisa.
Albert Kagwanda.
Winga kabisa.
Kabisa.
Bwana yule winga wa boli. Anafukuza mpaka upepo yule.
Kabisa.
Unaelewa vizuri eh?
Kabisa.
Bwana yule jamaa ana spidi kama Usain Bolt.
Nakwambiaje? Nakwambiaje bwana Cisco? Wataacha ndala.
Tusubiri kuona.
Wataacha ndala.
Yanga kweli msimu huu wamesajili WATA PLEYAA.
Wata?
WATA PLEYAA. Maana kila kona WATA PLEYAA itatuumiza.
hii WATA PLEYAA itatuua.
Bwana, WATA PLEYAA wa Young Africans ni hatari. Weka mbali na watoto. Kibisha subiri ligi ianze. Taelewa vizuri nini kilichomnywa kanga manyoya, lakini ligi ikianza mtaelewa kwamba maharage ni mboga ama kiungio cha kande. Mimi sina la ziada, niseme tu ya kwamba Steven Mapunda Garincha nilikuwa naye nyuma ya kamera Uncle Freddy Mwamba kweli kweli. Niseme tu tukutane muda na wakati mwingine.
WATA PLEYAA.
WATA PLEYAA.